Rudi hapa. Emmanuel, rudi hapa. Okay, tumsikilize. Vita inayoendelea katika maisha yako ni nini? Jibu hili swali alafu kakae.
Vita.
Vita inayoendelea kwako ni ipi? Jibu hili swali alafu kakae.
Kwa sasa naweza nikasema kwamba vita ni kubwa. Kwa sababu unapokoka tu natangaza vita katika ulimwengu wa roho na shetani. Hivyo tunapaswa kusoma neno la Mungu kwa ushindi ili tupate nguvu ya kumteketeza shetani. Nakumbuka ilikuwa kama siku ya kuna siku nikutumia message WhatsApp ile.
Ndio, endelea, endelea.
Nimetoka kanisani Jumapili, kitu kama Jumatatu hivi napata message asubuhi. Naambiwa kwamba babangu mkubwa amekufa. Lakini kwa mimi sikuwa na huzuni sana kwa sababu kwanza wenyewe walikuwa tofauti, imani wanaoamini wao tofauti na mimi. Kwa sababu wenyewe wanaabudu mizimu. Na kabla ya hapo kuna matatizo makubwa yalinitokea. Baada ya kuonekana tu nipo kinyume na wao. Ilitokea hali moja mbaya sana ambayo yani kikawaida nikikuzungumzia huwezi ukaamini. Siku moja nimetoka katika mizunguko yangu huko, anapanda bajaji, nimefika Mbuni pale nashuka. Sauti ya ajabu nasikia natoka masikioni mwangu kama alarm. Yaani vile mnavyosikia zile alarm zile za polisi au gari zile za hospitali zile ambulance. Inavuma sana masikioni kwangu kiasi kwamba mpaka kichwa kinaniuma. Nikachukulia utani, lakini baada ya muda kila ninavyopishana na watu, watu wananikimbia. Hakika nilisikitika sana siku hiyo. Nikaona kuna uhakika na ulazima wa kumkimbilia Mungu na kulitukuza jina lake. Nimefika nyumbani, watu walikuwepo ndani, wapangaji wenzangu wanatoka ndani wanakimbia, wajua ni umeme ndio unapiga nini? Unapiga shoti. Mzee mwenye nyumba alikuwa pembeni kidogo kama mtaa wa tatu hivi. Alitoka kule mbio na kukimbia huko nyumbani. Anafika akakagua vyumba vyote vya pale nyumbani, akakuta viko salama. Lakini alivyokuza mlango wangu tu pale, akashtuka naye akatoka nje mbio. Kaenda kuchukua vijana fulani kule mtaani, wakaja pale. Nampa simu namwambia, mzee naomba unisaidie kumpigia mchungaji. Mzee anaogopa mpaka simu yangu. Anajua kiasi kwamba ile simu huenda labda nimeconnect na mambo mengine, sasa inapiga kelele mpaka inapelekea labda kuleta alama ya kisiko. Hakika siku hiyo nilichoka sana. Nilifikia hatua mpaka kutaka kukufuru. Nilumia sana siku hiyo. Lakini sikukata tamaa. Baada ya kuona kwa muda mrefu umepita, maana askofu nilimpigia simu akawa ameniombea, lakini hali ilikuwa bado. Nikampigia mchungaji Daudi, akawa nisikii vizuri naye. Lakini baadaye kaniambia nitume message. Message sikuweza kuituma. Baada ya kumpa mzee simu, nikatoa pate nikapiga simu, nikamwambia mzee ongea na mchungaji. Mzee bado aliogopa ile simu kiukweli. Alikuja kijana mwingine ndo akachukua ile simu, nadhani ndo aliongea na mchungaji. Ana mzee Frankie hapo. Mungu ambariki sana. Alifika pale haraka ipasavyo. Wakati huo nimekaa mlangoni pale, nimeweka vidole masikioni mpaka kiasi kwamba masikio yananiuma, lakini bado ile sauti inavuma. Watu wanakimbia mtaani, wanashangaa kuna nini ndani humu. Lakini pamoja na hayo, mzee mwenye nyumba hakukata tamaa, alikuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Hakika katika maisha tunayoishi, tuishi na watu vizuri, maana huwezi jua atakayekufanyia mabaya na mazuri. Wakati mwingine maadui zetu ni familia zetu wenyewe, na sio kwamba kila anayekuchekea ni mtu mzuri kwako, hapana. Anaweza kuwa ni adui yako, anavyokuchekea na kusogeza karibu ili apate fursa ya kutoa roho yako na kukuangamiza katika huduma zako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mzee Frankie kufika pale, anakuta hali nimeikemea kemea kwa muda, ikawa imekata. Nikatoka nje nikamwambia mzee, vipi sauti imekata? Ananiambia imekata. Vipi kwako unaisikia? Nikamwambia hapana. Hapo ndipo mzee alipoanza kuamini kwamba sauti ilikuwa inatoka masikioni mwangu baada ya kumuuliza. Mzee Frankie alipofika pale akaniombea, tukawa tumekuja kanisani. Na mzee tulishirikiana naye, maana hata pesa yenyewe nauli nilipata taarifa tu kwamba askofu ndo ameituma, tukachukua bajaji tukafika paka hapo, akaniombea watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi walioniombea. Lakini baada ya hapo bado shida ilikuwa ni kubwa. Ilifikia hatua Nikawa nikikaa najisikia tofauti sana. Yaani sometimes mpaka kusoma Biblia naona ni nzito. Yaani hata ile kuifungua tu hivi. Nimekuwa kuta nimeweka tu hivi hapo. Daftari ya mafundisho yani hata ndo siliwazi kabisa. Yaani mimi nafika nalala, niko busy na simu, na washa data kwenye internet kama kawaida. Nikachukulia kwamba simu ndo sehemu kubwa ya maisha yangu, lakini kumbe bado. Sikujua kilichokuwa kinanisumbua. Kwenye mkesho ya Ijumaa nilivyokuja, mtumishi wa Mungu wakati anahubiri, kuna kauli moja alizungumza kwamba huwezi kuokoka ukiwa unasikiliza nyimbo za wasanii. Akatolea mfano kwamba kina Harmonize, kina Diamond. Hasa mimi kile kitu kinanigusa sana kwa sababu kwenye simu yangu kabla sijaokoka mimi nilikuwa mpenzi sana wa masuala ya wasanii, nilikuwa nafuatilia sana. Kwa hivyo kitu kile kilinigusa sana, nikatoka mbele, lakini kumbe ni Mungu mwenyewe kani kama kanivuta nije kupata uponyaji. Hakika sikio nilikemewa, nikaombewa sana sana sana. Ni kitu ambacho kabla nilikuwa siamini kwamba mtu unaweza vipi kuombewa ukaanguka na ukawa na garagara. Bwana Yesu asamehe sana. Hapo awali nilikuwa natambua kwamba pengine huenda nimeigizwa na watengeneza. Unajua huwezi kuamini kitu kama hujaingia katika imani. Lakini nilikuja kuamini baada ya ile hali kunitokea. Ndipo paka saa hizi najitahidi sana kwa hali na mali, Mungu anisaidie nami nifanikiwe, anitie nguvu ya ushindi, niweze kutukuza ufalme wako, ufalme wake katika mataifa, niutangaze, niweze kuangamiza nguvu zote za shetani na mipango yake.
Mshangilie Yehova, haleluya. Emmanuel, inatosha. Bwana akulinde kwa damu ya mwana kondoo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema, ni ndugu, ni mizimu ya ukoo. Na siku ile alinitumia message mpaka za WhatsApp wanavyomwambia kitakachompata, na alichosema ni sahihi. Nilimpigia simu, naambia mbona simu ina kelele, hebu ngoja nikate nipige tena. Kumbe sio simu, ni masikio yake. Kama speaker hivi unavyosikia inakoloma, ndio sauti aliyowekewa kwenye mwili wake. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda.